Buza Kwaya ni kwaya ambayo imejizoelea umaarufu sana katika siku hizi za karibuni, na sisi University Media tumeona basi kuna haja ya kufanya mahojiano na hawa vijana ambao wapo mbele yetu ili kuweza kujua nani ambaye ametoa idea na kitu gani hasa ambacho kiliwapelekea kufanya hivi. Karibuni sana.
Asante.
Kwanza kabisa ningependa kujua majina yenu.
Mimi naitwa Adrat Nswila almaarufu kama Adrat Edjin.
Mimi naitwa Official Boy wa TZ almaarufu kama anaitwa Nathan Gresham almaarufu kama Official Boy wa TZ.
Okay, mme design hii Buza Kwaya. Ningependa kujua ni nani ambaye alitoa ili wazo, nani mbeba maono?
Bwana mbeba maono naweza nikasema ni mwenzangu hapo. Manake chanzo ilikuwa ni siku moja, siku ya Jumapili, alikuwa anasoma message ya zile, alikuwa anasema hivi, kwa mfano Diamond angekuwa ni mzee wa kanisa, sijui Harmonize angekuwa nani. Akasema sawa. Baadaye tukasema lakini pamoja na hayo hao watu wangekuwa na nyimbo zao za sadaka, za kusifu, za kuabudu, si unajua kanisani. Baada ya hapo tukapiga story, basi kutokana na ile ile message na kipindi hicho nyimbo ambayo ilikuwa inatamba sana ilikuwa ni ile Baba Lao ya Diamond Platnumz. Basi mimi nikajipigia kakionjo, kote baba lao, baba Tifa baba lao. Mwenzangu akanipokea, tukaona kumbe tunaweza tukafanya kitu kupitia hii hapa. Lakini baada ya kukaa sana, baadaye tunakuja kujaribu tena, tune ilikuwa inatupotea. Sawa, hatujui tulianzia wapi tukamaliza wapi. Lakini bahati nzuri tukakumbuka, tukatega zetu kamera ya simu pale, tukarekodi. Ilikuwa kama hivi, ngoja tuipige kidogo.
Ehe.
Gote baba lao, baba Taifa baba lao.
Mzuka ukipanda na ili shati,
Acha uongo,
mzuka ukipanda na ili bukta navua, jamani navua, mwenzenu navua.
acha uongo, acha uongo. Basi ikawa kama hivyo, tulianza from the scratch. Hivyo tuliimba, ilikuwa fupi, baadaye tukaweka kwenye Instagram zetu. Bahati nzuri mtu imara yule Victor wa Wasafi akaipost. Alivyoipost akasema, bwana, hao watu wameimba kibuzabuza bwana. Basi pale na sisi ndo ile jina la Buza Kwaya likatokea pale. Na ilikuwa lengo la sisi kuendeleza hii kitu, ila kutokana na mapokezi ambao watu walipokea ikafanya tuendeleze. Maana tulipokea simu nyingi sana. Bana, tumeona mnafanya kitu fulani kitu fulani. Tukaona mimi tunaweza tukapita nayo. Kwa hiyo tukatafuta nyimbo zaidi na zaidi kwa ajili ya kuzibadilisha version ya miondoko ya Bongo Flava kuleta kwenye gospel.
Vizuri sana.
Yeah.
Tuje kwa mbeba maono. Uligundua kwamba wewe ndo ambaye ulikuja na hii idea, lakini naamini una marafiki wengi sana. Kwa nini uliamua kushare hii idea na huyu hapa?
Niliamua kushare idea na huyu kwa sababu wakati inakuja yeye ndo alikuwepo pale. Haiwezi kaja idea kwa presence ya mtu fulani, hii idea imekuja, ngoja nimtafute mtu, kuna kitu fulani tukiwaza hapa tujaribu kukifanya tuone itakuwaje. Hamna. Tukijaribu tu na mwenzangu, na uzuri ni kwamba sisi wote tunasoma sanaa na yeye anasoma sanaa, ni class moja, ni course ile ile. Kwa hiyo wote tuko kwenye na level moja, tuseme class moja ya nani tunayoifanya. Kwa hiyo ndo tukaamua tufanye hiki kitu mimi na yeye huyu. Na uzuri ni kwamba naye haya mambo anayajua, sanaa anajua vizuri, tukakliki mle mle mimi na yeye mpaka hichi kitu kikatokea.
Na nyinyi urafiki wenu ulianzia wapi? Ulianzia mlikutana tu chuo wakati mnasoma au labda mna historia huko nyuma ambayo mlishakutana sehemu?
Hapana. Sisi sio kwamba tunazaliwa sehemu moja au tulikutana sijui. Sisi tumekutana shule advance.
Okay.
Yeye huyu tumesoma wote, tulikuwa HGL Kibiti Boys pale, tumesoma wote advance form 5, form 6 class moja, na huyu jamaa ndo alikuwa monitor wetu kuanzia form 5 mpaka 6 mpaka tunamaliza. Na fortunately enough kipindi tumemaliza tukachaguliwa kujiunga na jeshi pale JKT Malamba pale Tanga, na tukachaguliwa jeshi moja hiyo hiyo, unaona. Alafu wote tulikuwa nani kombania moja, tukawa tunalala sehemu moja, yeye akawa analala kitanda cha chini, mimi nalala juu, unaona. Ya, ndio tulivyo nani posti za chuo zilivyokuja, tukachagua chuo kimoja, kozi moja na sehemu ya kulala dome nani I mean hostel, tukalala hostel moja, chumba kimoja pale Mabibo hostel.
Okay.
Ya hivyo kwa yani ile nani link yetu na ile duo tunasema au chemistry ikawa kubwa mimi na yeye, kwa mpaka hichi kitu kinakuja kutokea ni kwamba background yetu ilikuwa hivyo.
Okay. Kwa mazingira ya chuo tunaona chuo ni sehemu ambayo kitu kikubwa pale ambacho kinawapeleka ni elimu, na nyinyi mmeshaingia katika Sekta nyingine ya sanaa. Mnawezaje kuhimili hizo kashikashi za kuweza kwenda kubalance chuo pamoja na kufanya hizo kazi zenu?
Kikubwa kwanza sisi ambacho watu wanatakiwa watambue ni kwamba hiki tunachofanya ni sehemu ya kazi yetu. Sisi tunasoma sanaa, Bachelor of Art in Theatre Arts, sanaa za maonyesho, sanaa za majukwaani.
Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho tuna practice ni kama tulianza field kabla ya muda. Unaona eh? Kwa hiyo hata wazazi walijaribu kutuelewa kwa sababu kile tunachofanya kina linki moja kwa moja na tunachokisoma. Alafu hii haizuii kufanya kitu chochote. Yaani tunaweza tukawa tunafanya kazi, tunasoma, lakini na kwaya tukafanya. Maana tunakutanaga mara moja kwa wiki, mara moja, mara mbili, tunapiga nyimbo ambazo tumetarget kufanya, basi mambo yanaenda. Kikubwa tu ni kuweka mpangilio wa mambo, ila haizuii chochote.
Okay.
Yeah.
Haya, wakati mkiwa mnachagua nyimbo ya kuigeuza hivyo kuiweka katika mfumo wa kwaya, waga mnaangalia vigezo gani na msanii gani?
Vigezo ambavyo huwaga tunazingatia ni kwamba ni ile nyimbo ambayo tunajua kila mmoja atakuwa ameisikia. Kama hajaisikia basi ana idea nayo. Maana yake kila msanii atoa nyimbo na nyimbo zinakuwaga ni nzuri, lakini tunajua sana sana sasa hivi watu wanafuatilia sana labda Diamond, Harmonize, Alikiba. Hizo ni nyimbo ambazo zikitolewa au watu wakitoa nyimbo zao huwaga zinaenda lit. Kwa hiyo sisi hiyo tunapita nayo. Kwa hiyo kwa mfano mtu kama hiyo Baba Lao, kila mtu anajua kwamba kuna Baba Lao imeimbwa na Diamond.
Ndio.
Kwa hiyo hamna mtu ambaye ni mgeni na hiyo nyimbo. Za wasanii wengine inakuwa sana sana labda wametoa katika msimu ambao haupo vizuri kidogo, kwa hiyo zinatolewa lakini hazisikiki. Hata ukitoa kwaya inakuwa sio comedy tena kwa mtu, maanake hajui original song ikoje. Yeah, ili mchekeshe mtu inabidi ajue original song, ajue na kwaya tulivyoifanya. Na ndio maana muda mwingine sisi tunapenda kuita tunachokifanya ni burudani. Maana kuna mwingine anapenda lakini hacheki. Yeah.
Kila kazi inakuwaga na changamoto zake. Sasa tungependa kujua ni changamoto gani ambazo waga mnakutana nazo. Sasa mkiwa location, changamoto gani ambazo waga mnaziface katika kazi zenu?
Changamoto of course ni kubwa kuanzia the way tunavyotengeneza audio. Unajua tunavyotengeneza audio sisi tunaitengeneza locally kabisa, tunafanya recording tu ile, tunachukua, tuna download beats, free beats kutoka YouTube, tunaiplay kwenye Bluetooth radio ile, tunachukua simu tunaiweka distance fulani na Bluetooth ile, tunasoma lyrics zetu, tunaanza kuingiza ile tune kulingana na beat ile yani hapo ndo tunafanya kama tuko tunafanya production ya audio yenyewe inavyokuwa, tuna produce wenyewe audio hiyo. Kwa hiyo ni kwamba zile audio unazokuwa unazisikia kwenye hiyo video ni tunazitengeneza hivyo katika mazingira. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo labda sisi kwetu tushaizoea mpaka sio changamoto sasa, tushaona ni sehemu tu ya kazi yetu.
Yeah.
Na nyingine ni kwenye video. Kabla ya hizi video 4 3 za karibuni hivi tulikuwa tunatumia simu kurekodi video, na maana ukiangalia video za zamani kidogo quality yake ni mbovu, mpaka unakuta watu washashia kiasi kwamba unaona vivuli vinacheza, hata watu waona sikia audio tu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto moja hiyo, unaona. Kwa hiyo sasa hivi at least tumepata mtu wa kamera, shout out kwa mtu wetu timu mapicha, jamaa mmoja hivi, yani ni brother wetu mzuri sana, listen, anatusaidia sana kushoot. Changamoto zipo nyingi sana ya muda, tunajua tunasoma, though ni sanaa tunaifanya, lakini kuna vile vitu lazima mvizingatie sana kwenye mambo yenu ya elimu. Kwa hiyo ndio hivyo, changamoto moja ni hiyo. Yeah, tunajitahidi lakini kuzisolve.
Okay. Kwa mtu yote yule ambaye amepata nafasi ya kuangalia video zenu, mazingira ambayo mna shoot hizo video inakuwaga ni mazingira fulani kama niseme ni ya Uswahilini hivi, mpaka mtu anaweza kahisi kama kweli pale ni Buza, kama ambavyo nyinyi mnajiita Buza Kwaya. Labda tungependa kujua ile location waga mnazingatia vitu gani katika kuchagua location?
Katika kuchagua location, cha kwanza tunachozingatia ni mandhari ya nyimbo husika, yani nyimbo yenyewe original ina mandhari gani. Kwa mfano kama ile hiyo ilikuwa sehemu fulani Uswahilini, yani ina mabati mabati na nini. Sasa sisi tukasema ehe, ili tulizembo twende nao sawa, tunatakiwa kutafuta sehemu kama ile ile. Tukatafuta sehemu yenye mabati, sehemu ambayo ni Uswahilini Uswahilini kidogo, lakini pia waga tunazingatia mazingira ambayo yataonyesha kweli ehe, kwenye kwaya wanafanyaga hivi hivi. Kama kuna scene moja kwenye hiyo watu wanaipenda, mwenzangu hapa alikuwa kama anavuka barabara anakimbia. Mtu akiangalia pale, oh, kwenye kwaya kweli wanafanyaga hivyo hivyo. Hata juzi tuliyofanya ya Zuchu tuifanyia beach.
Nyingi tunaonaga wanakwaya wengi kwenye kwaya zao wanakuwaga na ile mandhari ya bichi nini, unaona eh? Kwa hiyo tukaona hapa inakuwa vizuri. Na hata huu videographer wetu sasa hivi timu mapicha anatusaidia sana katika kutupa ideas za video iwe vipi kutokana na nyimbo husika. Yeah.
Okay. Juzi kati hapa Harmonize aliposti video yenu ya Sandakalawe kama sikosei. Hivi kwanza naomba mniambie mlijisikiaje kuona Harmonize msanii mkubwa sana hapa Tanzania, East Africa, Africa ameweza kwenda kuposti kazi yenu? Mlijisikiaje kwanza?
Yaani kwanza kwa mimi jinsi nilivyojisikia nilishindwa hata kuendelea kulala kwa sababu aliposti ilikuwa usiku sana, mida ya saa 8 hivi, na mimi nilikuwa nimelala. Basi nilishtuka ghafla kwa sababu nilikuwa nawahi kwa ajili ya kazi nini. Nimeshtuka nikaangalia simu yangu kuwasha data kidogo, nikakuta message nyingi kidogo, watu wanani alert kwamba yeye umepostiwa na Harmonize. Basi kwenda kuangalia nikakuta kweli. Nikampigia mshikaji wangu hapa, alikuwa bado kalala. Kwa hiyo naye kakutana naye asubuhi. Na baada ya kuposti pale tukaona kwenye account yetu followers walikuwa wanakimbia sana mno. Na hata simu tulianza kupokea simu nyingi sana za kwa ajili ya interviews, kwa ajili ya nini, unaona? Kwa hiyo Harmonize ame push sana, yani kusema ukweli kupitia posti yake amepush sana Buza Kwaya, lakini pia ameipush account yetu, hata YouTube account yetu ameipush sana kupitia posti yake.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba kushikwa mkono na mtu ambaye ametangulia ni kitu kizuri sana.
Obvious, sio ni kitu kizuri. Yaani ndo inafanya vitu vinakuwa possible. Manake yeye ameshatangulia, huenda naye alishikwa mkono na mtu fulani, kuwashika watu wengine mkono inakuwa ni kitu kizuri. Yaani inaweza kuwa direct au indirect. Hakututafuta kufanya nini, lakini kupitia tu ile posti yake yani kwetu imetushika mkono pakubwa.